الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا عز في طاعته لا عز إلا في طاعته ولا سعادة إلا في رضاه ولا نعيم إلا في ذكره الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر والذي إذا دعي أجاب. أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu, nakuhusieni nami naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa maudhui yetu bado tuko pale ambapo tuliachia Ijumaa iliyotangulia, albisharatu biqudumi shahr Ramadan almubarak, bishara ambayo tunapeana juu ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa kama alivyotuelezea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa, kaipokea al-Imamu an-Nasai an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atakum Ramadhanun, Mtume anawaambia masahaba zake, imekujieni Ramadhani. Hii ni bishara ya Mtume kwa sahaba zake wakati ilipokuwa Ramadhani inakurubia, kama kwetu leo inakurubia, akiwaambia imekujieni, imekufikieni Ramadhani, shahrun mubarakun, na Ramadhani hiyo ni mwezi ambao kwamba umebarikiwa, una baraka tele ndani yake. Atakayefanya matendo mema katika mwezi wa Ramadhani, malipo yake sio malipo ya kawaida. Kwanza Mtume anasema katika hadithul Qudus, asaumu li wa ana ajzi bihi. Mtume Allah anasema katika hadithul Qudus ya kwamba hii funga Ramadhani hii ni yangu mimi na mie ndio nitakayelipa. Maana yake malipo yake si ya kawaida, ni malipo mazito sana. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi na masiku ambayo kwamba yana baraka tele. Amali njema ndogo inayotendwa ndani ya masiku hayo, malipo yake ni makubwa sana. Kisha Mtume akamwambia masahaba zake, faradallahu alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha Ramadhani kwenu nyinyi kwamba muifunge mupate saum ndani ya masiku hayo. Tuftahu fihi abwabu samaa, miongoni mwa sifa zake hiyo mwezi wa Ramadhani, milango ya mbingu hufunguliwa, ikiashiriwa milango ya pepo inafunguliwa ndani ya Ramadhani. Watughlaqu fihi abwabu aljahimi, na ndani ya Ramadhani milango ya Jahannam inafungwa. Watughallu fihi shayatin, na jambo la tatu, Ramadhani hiyo hiyo mashaitani wanafungwa. Lillahi fihi lailatun, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani hiyo hiyo ana usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, usiku huo Ni bora kulikoni miezi 1000. Yaani Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani mzima ambayo imebarikiwa kuna baraka kama hizo na fadhail, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ana usiku wake huo mmoja ambao haupo kwenye masiku mengine ila ndani ya Ramadhani. Siku hiyo moja ni sawia na miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayenyimwa akakosa fadhila za usiku huo ambao unapatikana ndani ya Ramadhani, usiku wa Allah, basi huyu amenyimwa au amekosa. Ikiashiriwa usiku wenyewe ni usiku ule wa Lailatul Qadr ambao Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr kunapitishwa, kunahukumiwa majambo ya hekima ya kiujuzi. Miongoni mwa majambo yanayopitishwa ndani ya Lailatul Qadri ni taksimi la arzaq, ni ruzuku kugawanywa, budget. Naam, uko na riziki imebakia labda tani 5 za chakula kwenye umri wako. Sasa huyu bwana ndani ya mwaka mzima atakula nini? Inapitishwa siku hiyo. Wewe unayepitishiwa riziki yako siku hii kwamba atakula hiki atakunywa hiki, umelala. Kuna watu sembuse kwamba wapo msikitini ndani ya siku 10 za Ramadhani, lakini wakija sio kusoma Qur'ani wala sio istighfar, bali wengi wao huwa ni kelele na stori na usingizi. Basi sio kusudio lake. Sasa miongoni mwa majambo yanayotokea ndani ya Lailatul Qadr ni vigawanyo vya riziki vinahesabiwa vya mwaka mzima, na miongoni mwa majambo yanayotokea ni kupitishwa majina ya wale watakaokufa ndani ya huo mwaka. Wenye kufa wenyewe wamelala. Ndugu zangu, hadithi hii wanachuoni wanasema wa hadha alhadith, na hadithi hii ya Mtume aslu fi tabshiri nnas, ndiyo msingi wa jambo zima la kuwapa bishara watu, baadhuhum ba'dhan, yani watu kupatana bishara baadhi yao kwa wengineo, biqudumi shahr Ramadan almubarak, kwa kule kwamba Ramadhani imewafikia karibu. Hadithi hii Mtume anaitoa kwamba ni inajuzu kupeana bishara njema kwa ndugu yako Muislamu na kuwa na furaha ya kwamba Ramadhani ipo karibu, huenda Mwenyezi Mungu kama alitutakia tuifike tutafika. Naam, ni masiku machache, lakini pia kwamba usifike uwezekano upo, hiyo lipo. Wa kaifa la yubashiru mu'min bifathi abwab aljinan, na vipi mu'min wa kisawasawa asiwe na furaha kipindi ambacho milango ya pepo iko wazi? Vipi mu'min asiwe na furaha kwa masiku ambayo milango ya janna ipo wazi? Wa kaifa la yubashiru almudhnib bighalqi abwab an-niran, na vipi asiwe na bishara njema yule mwenye maasi na dhambi wakati ambapo milango ya moto imefungwa? Kaifa la yubashiru al-aqil biwaqtin yughallu fihi shayatin, vipi asiwe na furaha, asitoe bishara njema kila mwenye akili kwa kipindi ambacho sheitani amefungwa, Iblis na wasaidizi wake wale wa juu kabisa wamefungwa. Ndio pale unapata leo masajid zinajaa kote duniani, misikiti ikiingia Ramadhani population ya waumini au ya Waislamu inaongezeka. Na la maajabu, Waislamu wa zama hizi, wiki ya kwanza Ramadhani, wiki ya pili misikiti haina nafasi. Ikishaingia wiki ya tatu kwenda ya mwisho, watu washachoka choka kabisa kabisa, hata zile swala zimekuwa za kulazimisha. Lakini ngoje siku ya kwanza, mtaona msikiti umejaa.
Vizuri mpaka nje, mpaka mkasema msikiti wetu ni mdogo huu. Hapana, sio mdogo, msikiti ni ule ule, na ukienda msikiti mwingine utapata umejaa sala zote. Na hii imekuwa ni tabia inaendelea ala taaqubi sinina bisinin, tena miaka kwa miaka inaendelea. Kuna watoto waswaliji wa Ramadhani, kuna wazee waswaliji wa Ramadhani, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd. Kama manabii ni kizazi na kizazi, pia tariku swala wanakuja kizazi kwa kizazi. Kuna watoto ambao hawaji msikitini mpaka Ramadhani. Ramadhani kishaingia, kuna vitoto vinaongezeka fujo msikitini. Ramadhani kishaingia, wapo wazee maalum wa kusali Ramadhani tu. Kumbe inawezekana hata zile shule, kumbe inawezekana kwamba zile shule ikifika dhuhuri mwalimu wa Kiislamu achukua wanafunzi aje nao wapi? Msikitini. Inawezekana. Ramadhani mtawapata walimu wa shule wanakuja na watoto wapi? Msikitini, na hakuna masomo yanachelewa, hakuna programu inachelewa kwamba eti watoto kutoka hapa saa 7:15 masomo yashakwisha huko shuleni. Hapana, inawezekana kumbe, lakini tatizo ni wapi? Tatizo ni utepetevu wa annifaq, kwa sababu sala haiwi ngumu ila kwa munafiqun, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa ndugu zangu, inapoingia Ramadhani ama kurubia, wanatakiwa Waislamu wawe na furaha kwa ujio wa Ramadhani na wapatiane bishara wao kwa wao. Leo wapenzi wa mpira wanapatiana bishara itakapokuwa timu yao inacheza jioni ama saa 4 usiku, wanapatiana bishara kule njiani na kwenye maskani zao, bwana, leo utakiona bwana, leo kama sio mbili kavu basi tutalijaza neti sisi. Watu, ile ni bishara. Na yule ambaye yuko bize kwa kazi, mpenzi wa mpira huyu, yule ambaye yuko bize kabisa, ameshikika bwana, kantazamie, yani ataka atazamiwe mpaka mpira apewe majibu inavyokwenda. Tunapata homa timu inapofungwa, tunapata furaha timu inapofunga, lakini hatupatwi na homa sala inapopita. Fajiri imepita, ni jambo la kawaida kwamba Muislamu kapatwa na usingizi mzito, salatul fajri ikampita, eti awe na wasiwasi. Ni sawia na mtu aliyemtoa nzi kwenye kichwa chake ama kofia yake, kampiga nzi kaondoka. Hiyo ni salatul fajri. Lakini inapofungwa timu yake anapata maradhi, anagonjeka, lakini hajawahi kupata tatizo wakati vijana wake hawasali. Hajawahi kupata tatizo kwamba mke wake hajafunga Ramadhani iliyopita, hakulipa deni. Wamama wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, leo madeni ya funga yanakutana miaka kwa miaka, funga mbili ya matatu, eti ameshindwa mwaka mzima, mpaka anauliza ustadhi, sasa nitafanyaje? Mwaka 2014 sikufunga, 15 sikufunga, mpaka leo tuko 26, nitafanyaje? Yuatafuta njia. Zikihesabiwa, alikosa funga tatu au akosa funga nne ama tano, alafu hakuzilipa mpaka Ramadhani nyingine ikafika, na wala haina uzito hiyo, haina uzito. Ndugu zangu, min aina yushbihu hadha zamanu zamana, nyakati hizi za Ramadhani ambazo leo zipo karibu zinafanana na nyakati nyingine zipi? Wakati ambapo rakaa mbili za sunna ujira wake ni sawia na swala ya faradhi nje ya Ramadhani. Rakaa mbili ya sunna ndani ya Ramadhani ni sawia na dhuhuri nje ya Ramadhani, ama alasiri au maghrib, ajiri yake daraja 27. Leo anakuja mumin Muislamu, bana, tarawehe sunna bana, tarawehe sunna bana, au watu waende zao nyumbani wakalale ama wakaangalie vipindi. Yani anaacha rakaa mbili ambazo sawa na faradhi, anakwenda kuangalizia vipindi ndani ya Ramadhani, kisa sunna. Anaacha Rakaa nane ambazo rakaa mbili kwenye kila rakaa, kwenye kila kisimamo, rakaa nane hizo ni sawia na adhuhuri ngapi? Adhuhuri nane ama asri nane. Fadhila yake leo zinapita bure hizo, bure, kwa sababu kuna kipindi kinaendelea. Au pia anashangaa, kwani mshamaliza saa 4 usiku, wenzako anarudi nyumbani, washangaa, no, no. Afadhali kama ningeswali kabisa, tunaruka nyumbani bwana. Au furaha yetu tufungue channel ya Maka au ya Madina, mashallah, mzee Uislamu uko kule mzee, ya kaa kwenye kiti, mashallah, kwenye TV Uislamu uko kule na wenzetu bwana, mashallah mashallah. Yani hivi kisimamo cha tarawih ambacho kinaendelea Saudia au sehemu nyingine yoyote kinaletwa kwenye runinga yako, channel yako, wewe yako ni mashallah tu peke yake. Hapo ni Muislamu huyu kweli kweli, Muislamu alikuwa huyo. Nafurahia tu anachokitazama kwenye TV, lakini yeye ameshindwa kusimama, ameshindwa. Masama Ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama Ramadhana, yule atakayesimama Ramadhani, atakayesimama Ramadhani kwenye sala, imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutarajia ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia, samehewa dhambi zake. Leo ikafikia pahali zisimamo za tarawih zina uzito kwetu, tukidai kwamba hii ni sunna hiyo. Na katika jambo zima la kupatiana bishara za Ramadhani, wadhalika bitamiri awqatihi bitaat, ni kule kuimarisha na kunawirisha na kurembesha nyakati za Ramadhani kwa taa mbalimbali. Yani ili Ramadhani iwe Ramadhani, ni lazima tuwe na mpango maalum wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye upande wa visimamo vya sala, kwenye upande wa kusoma Qur'ani, kwenye upande wa sadaqat, kwenye upande wa kufuturisha Waislamu na iftar. Wala usifikirie ni bajia, viazi au nini, mambo ya gharama. Hata paketi yako atende tu shilingi 100, paketi yako atende tu 100 bob peke yake. Nunua tende zako za 100, njoo mpatie ndugu yako Muislamu konde moja atende, akate somo yake, ajili ya swala umepata. Sio mpaka sahani za ubwabwa ndio tuone watu wamepata iftari kubwa. Ni kile cha kwanza aliyofunga unampatia kuanzia nacho. Hata chupa za maji, tuache chupa basi, hata maji ya mtungi yale ya shilingi 40 yamimine kwenye ile pipa pale nje, kila anayekunywa kuifungua kuikata saumu yake, umemfuturisha aliyefunga. Leo Waislamu wamekaa majumba yetu haya, hizi nyumba hizi hazikujengwa na Waarabu, zimejengwa na nyinyi na mimi. Kila mmoja na nyumba yake, anajua bei ya cement, anajua bei ya bati, anajua bei ya mbao, anajua fundi mzuri yupi, anajua kanjanja nani, yote kajenga nyumba peke yake bila ya ushauri wala ya donation, lakini ameshindwa mpaka leo kwenda kuichukua box moja ya tende 1500, 10 kilogram pale markiti pale, 1500 au 700 box moja la tende. Ameshindwa Muislamu kuifanya sadaka hiyo, akachukua box yake akabwaga kwenye kibla msikiti, mwingine naye akabwaga lake. Wallahi tungeamua kuna tende za ganyizwa kule msikiti na imamu hatashughulika, kwa sababu Waislamu 100 tena Muzdalifa, kila mmoja box moja ameleta. Aya, yuko wapi mwenye mawazo hayo? 1500 au 600 au ikizidi kabisa 1800 boksi moja tu. Aya, wakaleta Waislamu 50, ni boksi ngapi hizo? Tunaomba tende sisi tena? La, tumekaa tusubiria, tumuulize ustadhi, vipi chapata taifa za tende bana? Akikuuliza mkate kibao.
Mpata tende mweke kimoja tu. Amekaa huyu anauliza tende, amejenga nyumba room 12 peke yake, peke yake, bado anasema yeye eti ni miskini. Maskini huyu anataka tende za kuomba hata yeye. Hii ni hatari. Sasa mwezi kama huu unaokuja ni mwezi wa matendo mema. Miongoni mwa amalu saliha ni kuwafuturisha waliofunga. Nunua tende mzee wangu, nunua tende kijana. Hebu piga mfano, hebu piga taswira tu. Wewe kijana wa Kiislamu, ngapi umenunua bundles katika pesa zako? Ngapi umepeana ambazo kwenye sehemu ambazo hazifai? Leo piga senti za bundles za Waislamu na sadaka zao, bundles zimekula pesa nyingi kuliko ni senti za sadakati. Na si ajabu Muislamu akaishi mwaka mzima asitoe hata shilingi 50 kwa ajili ya Allah, lakini kila siku ana tu GB za 50 bob kila siku. Akiulizwa, sisi bwana maskini sisi, wa akhira ni maskini kweli wa akhira. Kwa ndugu zangu, Ramadhan ili iwe Ramadhan inatakiwa tuamirishe masiku yake kwa taa wal qurbat, na ibada nzito nzito, sio mwezi wa kulala. Muislamu eti amekosa pali pa kulala, baada ya dhuhuri watu wanalala, tia hasara ya moto kabisa kabisa. Washafeni sio anasoma Qur'ani amelala, kisingizio eti amefunga. Kakwambia nani som kazi yake ni usingizi? Nani kakwambia? Wanalala msikitini bwana, sio kusoma Qur'ani. Analala mchana Ramadhani, alafu usiku anakesha gumzo. Fa idha ghafala an-nasu, wallahi ikiwa watu wameghafilika ndani ya Ramadhani kishaingia, falmu'minu lahu sha'nun akhar, ama yule mu'min wa kisawasawa huwa ana jambo tofauti. Wa idha nama an-nas tafarrada huwa bilqiyami, watu kama kazi yao ni kulala, mu'min yeye peke yake ushughulike na visimamo. Fayanalu bidhalika mahabbatullahi ta'ala, kusudio apate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiyo ni kusudio. Kama watu wakishashiba maiftar wanakwenda mapumziko na kulala, basi mu'min ndio wakati wake wa kusimama kusali. Mu'min ndio nyakati zake za kusoma Qur'ani. Soma Qur'ani, alete istighfar. Ni wakati wa kuitikiwa dua. Wayadhfar bimudhaafati al-ujuri wal hasanat. Mu'min anakuwa na juhudi ndani ya masiku hayo ili akusanye mudhaafa ya malipo na mema. Lianna al-a'mal wal qurbat fi ghaflati an-nas yu'zamu ajruha, kwa sababu matendo na ibada ambazo zinatekelezwa nje au wakati ambao watu wameghafilika, malipo yake huwa ni makubwa. Kama watu wanaikimbia tarawih, wewe simama kisimamo wa tarawih. Kama watu hawasomi Qur'ani, wewe soma Qur'ani, kwa sababu wakati huo ni wakati ambao amalu saliha zinakuwa na malipo makubwa. Ameeleza haya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, hadithi ambayo kaisahihisha mwanachuoni Al-Allama Albani rahimahullah. Tunasema inna min waraikum ayaman, hakika ya masahaba zangu huko mbeleni kuna kuja masiku, asabru fihinna mithlu alqabdu ala aljamri, kuwa na subra kwenye masiku hayo yanayokuja huko mbele Ni sawia na mtu kulikamata kaa la moto. Hapa Mtume anawapa bishara masahaba zake ya kwamba jamani, mnavyoona hii furaha na neema ya Uislamu, kutakuja masiku huko mbele, masiku ambayo yule atakayekuwa na subra kwenye taa, atakayekuwa na subra kwenye kuepuka maasi, ni sawasawa na mtu aliyekamata mkaa wa moto. Masiku magumu sana kama haya leo. Yaani kama wewe utafanya ibada, unafanya ibada mwenyewe tu, hauna msukumo wa mzazi, si msukumo wa mama au baba. Na kama baba anafanya ibada, hakuna presha ya mke wake pale nyumbani. Ukishalala alfajiri, wallahi hauamshwi. Wangapi wanaamshwa na bibi zao hapa kwenye kuja alfajiri? Wangapi? Kwanza ikifika Jumapili, baba amechoka na kazi, anaachwa pumzike, fajiri inapita. Watoto wamechoka na shule, wanaachwa pumzike, fajiri inapita. Sio amsha mapema bana, wamechoka wiki nzima na huku na huku na huku na huku, wanalala alfajiri wote, baba, watoto, mama, tunapumzika miguu juu. Nyakati hizo Mtume anatuambia kwa masahaba zake, kutakuja nyakati ambazo kuwa na subra ya taa, kuwa na subra ya kuepuka madhambi ni sawasawa na kukamata mkaa wa moto. Lilamil fihinna, yule mtenda mema kwenye masiku hayo, yule mtenda ujira mwema masiku hayo, ima ni sadaka au ni sala au usomaji wa Qur'ani, atakayekuja akasoma Qur'ani wakati huo au kaswali wakati huo au kafanya ibada ndani ya masiku hayo, mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum. Tunawaambia masahaba zangu, atakayekuwa mustaqim masiku hayo, atakayefanya ibada masiku hayo magumu, anapata malipo mfano wa wanaume 50 mfano wenu. Yani analipwa malipo ya watu 50 waliotenda ibada kama nyie masahaba zangu. Mtu mmoja huyo kwenye masiku hapo kwa nayo akaswali Muislamu, akafunga Muislamu, akashoka Qur'ani Muislamu, ajiri yake ni sawia na watu 50 mfano wa sahaba. Kila masahaba akasema kumwambia Mtume sallallahu, ajru 50 minna au minhum, ni malipo ya watu 50 sisi au miongoni mwao. Je, hii idadi ya watu 50 ni hesabu ya sisi masahaba zako ama ni hesabu za wao 50? Mtume akawaambia, bal ajru 50 minkum, bali ni malipo na ajri ya watu 50 nyinyi masahaba zangu. Thumma bayyana dhalik an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akabainisha jambo hili, ajri ya sahaba 50 kwa mtu mmoja zama zetu. Mtume akawaambia, innakum tajiduna ala alkhairi awanan, nyinyi masahaba zangu munapata support kwenye wema, kwenye khair munapata support nyinyi kwa nyinyi mnasapotiana. Huyu akisoma Qur'ani, mwingine anashika Qur'ani anasoma. Huyu akitoa sadaka, huyu naye anatoa sadaka. Huyu akisimama visoma kiswali, huyu naye anaswali. Nyie mnasapotiana nyie. Lakini kutakuja nyakati hizo, huyu akitoa shilingi 100 anaulizwa pale, unatoa ngapi? Unatoa ngapi mchanga? Natoa 100. Ah, bwana, Uislamu uko peke yako, si utatoa kama 20 hivi. Unafikiria pale 100 100 100 100 pale pesa ngapi? Hao ndio Waislamu tuliokuwa nao. So unatoa 100. Ah, wewe sio 100 ndugu yangu, ulikuwa toa 2000 pale kwa ajili ya busati letu la msikiti. Ah, busati sili hapa. Yule ambaye hakutoa kwa sababu anaona zinaliwa, amepata hasara hajapata. Si zulia hii inatoka Saudia. Si ni Waislamu wamechanga? Wewe 50 yako ulikuwa mgoka, umepata ajri. Ile 50 umenunua bundles, ulipata thawabu. Lakini aliyetoa shilingi 100 yake, 200 yake, busati ile ameketa na swalia. Ndugu zangu, nikimalizia, Mtume anawaambia masahaba zake, innakum tajiduna awanan, nyinyi masahaba zangu munapata Munapata wasaidizi kwenye wema, huyu akifanya hili mwingine anafanya hili, munatiana moyo. Wala yajiduna, wao nyakati zao itakuwa hakuna habari hiyo. Atakayeswali anaswali yeye tu, atakayefunga anafunga yeye tu, hakuna habari hiyo ya kwamba mimi naleta boksi moja atende, mwingine analeta boksi mbili. Ah, hakuna hivyo. Kwanza tunashangaa huyu naye, kwani yeye ndio Muislamu peke yake huyu? Tutashangaa kumwona mtu afanya mema kila siku yake swala kimaliza ataka token pale, kaka swala kimaliza ataka token pale, kwani msikiti huu wake? Ah, mtoto afanye nini? Bana na yeye ajaze, anashangaa na kuona uchungu sababu eti mtu kwa swala atoke pale. Innakum tajiduna awanan fil khair, nyinyi munapata watu wanaokusukumeni kwenye kheri. Wala yajiduna, lakini nyakati hizo takuwa hakuna habari hiyo, hakuna, kwani kila mmoja na nafsi yake, hakuna msukumo wa family wala hakuna msukumo wa jamaa wala rafiki, hakuna. Ndugu zangu Waislamu, siku za Ramadhan ni siku ambazo zimekurubia, na ibada yake ndani ya masiku hayo malipo yake ni mudhaafa, ni mara mbili au mara tatu au saba mia dhaifu, kadri muislamu atakavyotenda. Tufanyeni juhudi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani na tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba watachuma iliyokuwa mema kisawasawa. Wallahu almuin walmusaddiqu. Ndugu zangu katika imani, masiku ya khair yamekurubia, na yote hii ni katika bishara na kukumbushana ya kwamba Ramadhani sio mwezi wa kulala, wala sio mwezi wa kubadilisha vyakula, wala sio mwezi wa watu kula kupitiliza, bali ni mwezi wa kupitiliza kwenye matendo. Yaani Muislamu afanye matendo kwa kasi ambayo kwamba si kawaida, kwa sababu masiku yenyewe ima ni 29 au 30 khalas, ima ziwe 29 ama zikamilike 30. Kwa hiyo ni masiku ya watu kuwania kuyatenda kwa mema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.